Tutumie busara, na hapo ndipo mliko ninukuu vibaya, na hapo ndipo wenye viti walitumia hiyo opportunity. Nimesema wananchi tuwatendee haki. Kuna huo mpaka wa 2017, huo ndio mwisho wetu. Nimesema tena, wakulima waruhusiwe kulima mpaka mwisho, mpaka ule wa 2017. Hapo ndio boda yetu ambao mwisho, msiingie tena kwenye eneo lililotengwa mpaka tusubiri, tukaeni na waheshimiwa mawaziri waseme na wao pendekezo yao ambayo wamepeleka kwa rais na rais ameridhia ni maeneo gani. Right now utaratibu ni huo. Nimekuwa nikipigiwa na wenye viti kwamba waambie na watu watawa wapishe watupe tuendelee kulima. Kwanza nimewaambia wenye viti wangu msiende kwa mislead wananchi, msipeleke taarifa potofu kwa wananchi, kwa sababu nina magomvi na ninyi, kwa sababu hawa wananchi hawapaswi kuwa wanahangaika. Ardhi yao ya asili inawatosha kabisa, lakini tumewanyang'anya na kuwapa watu wa nje. Sasa tunawapa sasa na tuwafanye kwenda mstari wa mbele hao wote. Nasema subirini, tunakuja huko. Yeyote aliyepata ardhi ndani ya maeneo yetu kinyume na taratibu na kuwafanya wananchi wa maeneo, wazao wa maeneo kukosa, tutahakikisha tumenyang'anya, tutakupa kilicho haki yako. Ya eneo mengine itaendelea kubaki kama kuwa ya wananchi. Na baada ya kusema hayo, wananchi wasimamie maeneo ambayo tumeshayatenga.